M23 imeanguka mu embuscade ya bazalendo mu village ya Buhimba, manake ni mu territoire ya Walikale. Donc embuscade grave, bazalendo wameravager magari, manake askari wengi wa M23 wamepoteza maisha, sababu ukiona video utaona gisi magari za M23 zimelungula, manake vibaya sana. Manake ilikuwa embuscade grave, sababu renfort ulikuwa natoka mu territoire ya Masisi iko naenda kurenforcer benye biko mu territoire ya Walikale. Sasa bazalendo wanabaingiza mu embuscade moya ya grave, vraiment ya grave. Il faut voir, uone photo, video gisi gari za M23 zinateketea, donc uta comprendre sababu balikuwa na renfort ilikuwa ya mingi sana iko natoka mu territoire ya Masisi ende kurenforcer hizi mamigini za ku territoire ya Walikale. Sasa bazalendo balikuwa déjà na information, njo bali baingiza mu embuscade vile. Kufatana na information inasema kama M23 imefanya perte grave ya matériel pia na batu, donc tuseme baaskari ba mingi sana bamepoteza maisha kwa hii embuscade yenyewe bazalendo bamebaingiza. Ile embuscade déjà bazalendo balifanya mitingi mwa ile mungini ya Buhimba, bamefanya mitingi ya mwa ile mungini ya Buhimba, bakaongea benye balipasha kuongea, mpaka sasa calme iko hivi. Bazalendo bana contrôler ile mungini ya Buhimba na mungini ingine banaita Chanjikiro iko mikono ya bazalendo hivi. Depuis jana M23 ilienda kubaattaquer kuma position yabo kufatana na information yenye natoka kule. Il paraît que M23 njo ilienda kubaattaquer depuis jana, ilianza maattaques na ilianza kupitisha magari za kurenforcer benye biko kule, donc kurenforcer maposition yabo juu ya kubaattaquer baende mpaka mu Walikale centre baikamate. Lakini sasa bazalendo wamekuwa makini, njo bamefanya ile kazi yenyewe munasikia pale. Shikilia mingini mbili, Chanjikiro na Buhimba, banasema habatatoka tena pale après meeting yenye balifanya kisha ile attaque yenyewe bali attaquer convoi ya M23. Ile njo habari yenyewe iko halaine kwa hii mwanzo ya mwezi ya 8. Kufatana na batu benye biko kule, banakwambia kama vraiment M23 iko na tenter kabisa baingie Pinga, manake biko natafuta njia yote yenye itabafanya baingie Pinga. Sasa mapambano imekuwa nguvu mpaka sasa habayaingia, lakini souhait yabo ni kupigana à tout prix baingie Pinga. Bo, nawaza munakumbuka information yenye napita siku zinapita, benye biko kule batu ya société civile na bananchi bako nasema kama M23 iko napiganisha bakamate carrière minière moya yenye iko pale karibu karibu, juu bakiingia mwa ile maeneo ya Pinga batapata donc batapata moyen ya kukamata ile carrière minière yenye iko pale, comme ça bo baanze kuigérer. Njo information yenyewe imekuwa natoka kule. C'est pourquoi bako napiganisha njia yote baone kama batakamata Pinga juu baanze kugérer ile carrière minière. Kama ni mara yako ya kwanza kupitia ku video zetu, tunakuomba tu jiabonner, subscribe, like, comment. Nijua wapi unanifuatilia, share hii video itasaidia mtu. Na kuomba wende Instagram ni follow pale, andika tu New Congo App pale, tuko na série information yetu tunaanzisha pale, yenyewe itakusaidia. Na kumbusha benye balisema watatusaidia juu ya kamera, msisahabu Airtel Money kwa hapa. Kamera unaona iko bei nguvu, utusaidie kama unaweza pata kitu yoyote tutumie kwa hii numéro ya Airtel Money, comme ça tu uze kamera, sababu kamera inatusumbua. Ni pia watu ba mingi bangali nauliza juu ya groupe. Oh, tuko nataka kuingia mu groupe, link yenye ulisema unatia haipende. Andika basi kwa hii numéro ya WhatsApp yenye kwa hapa kama unahitaji kuwa mu groupe, juu mule munakuwa ma information yenyewe hatuwezi tia ku YouTube. Kwa ma image zenye haziwezi enda ku YouTube. Si tu ma image ya batu na ma image ya mauaji ile hauwezi tia YouTube na banakufungia. Sasa andika tu pale kama utahitaji kuingia mu groupe, tutakutia mu groupe ama tutakutumia link ya uingie mu groupe, sababu mule muko ma information pia ya mingi sana tofauti tofauti yenyewe hauwezi pata YouTube. Maeneo ya Pinga calme inaingia leo.
Tangia hii vita ilipiganiwa yenye bazalendo wame neutraliser renfort kubwa sana ya M23, bananchi benye biko kule banasema vraiment calme inaingia kwanza na abayasikia tena milio ya masasi, lakini objectif ya M23 ni kukamata Pinga. Kumbusha tu kama Buhimba na Chanjikiro iko mu localité ya Banamulema, ni groupement ya Kisimba mu territoire ya Walikale, njo kwenye événement iko napitia. Kufatana na information nyeko natoka kule depuis jana le 31 njo vita ilipamba moto, lakini sasa M23 ilikuwa iko tu na tenter, iko na bousculer, iko na bousculer kuleta marenfort, lakini bazalendo nabo balisimama kidete, bakabambia kama hapa hakuna mwenye atapita. Sasa leo le premier banasukuma renfort sasa ya mingi juu ende toshe bazalendo pale kwenye balikuwa, njo sasa bazalendo wanabaingiza mumutego na kubapiga bote, gari zote zimelungula. Mtu mmoja pia anaita anasema kama Pinga kuko aérodrome biko napenda pia ile aérodrome ibasaidie kushusha marenfort yabo kupitia avion ya kidogo yenyewe itakuwa naenda pale kubaletea mavivres, masasi na vitu vya mingi. Information ingine inafika inasema kama ba M23 biko en route, donc banajipanga tena banaenda kule kule kwenda kuanzisha ingine mapambano juu baone kama batalipisha kisasi na kufungula ile njia bafike Pinga kwenye biko naenda. Pia banasema kama bazalendo déjà biko au courant na bazalendo banasema tunabachunga bakuye bakuye, tunabachunga tukuye kucheza muziki pamoya. Lakini pia information inatoka Komanda kwenyewe ba ADF NALU bali massacrer hapa sasa hivi batu à peu près 43 personnes ndani ya kanisa ya Katolike na bengine ba mingi kuwa blessés. Banasema kama kuna kamatika batu sababu bametuma video hapa, donc video yenyewe hauwezi kuangalia mara mbili. Banasema kama aba batu ni ba ADF NALU bana bakamata ndani ya lupango ya MONUSCO ya Komanda, njo bamebakamata bote, bamebaregrouper mu barabara, njo population imekutana imeanza kubaua, kubalunguza, kubakatakata. Donc ni video moya ya grave yenyewe mtu hawezi kuitia hapa, lakini kama utaenda mu groupe yetu utaona ile video. Mbo atuelewe aye tena MONUSCO tena njo itaweka ba ADF NALU wenye baliua batu kweli. Sijue kama ni kweli wala ni bongo, mais information vile njo inasema batu benye biko Komanda vile njo banasema kama aba batu njo ba ADF NALU benyewe bali massacrer batu busiku ile siku ndani ya église catholique. Sasa population imebakamata ndani ya lupango ya MONUSCO na njo imebaua. Donc sielewe hapa niko mu confusion. Peut-être tungoye information ingine yenye itafika nyuma, lakini yenye imefika kwa sasa njo ile, na video biko na baua iko ni video ya grave yenye mtu hawezi kuitia kunini ku YouTube na wanaifunga pale pale. Kama itakuwa ni kweli vraiment MONUSCO inaweza fanya vya hivi kweli? Maana yake kama ni kweli, maana yake MONUSCO njo iko na créer mavita tu, sababu vita ilikuwaka wakati depuis bo balikuya inakuwaka tu ni vita sur vita, vita sur vita, barebelles banafufukaka tu, atujue banatokeaka wapi. Lakini video tumeiona, mie siyahakikisha, lakini siya confirmer, siseme kuhakikisha batu balikufa Komanda, kila mtu alibaona, lakini mie siya confirmer kama ni kweli. Sijue kama batu sawa ba MONUSCO banaweza weka batu benye bana massacrer batu bapata pale ndani ya kanisa, batoto banabakia bayatima, babibi banabakia bila babwana yabo na batoto, kisha MONUSCO inaweka aba batu ndani ya lupango ya MONUSCO, donc lupango yabo sijue ku bite gani yenye MONUSCO konayo, ama MONUSCO iliweka bale batu juu ya kufani ni nabo na balikutana wapi juu babaweke ndani ya lupango? Nini njo ilitokea juu baweke aba criminels ndani ya lupango? Donc hii bitu kubielewa ni nguvu, peut-être tupime kwa kuvérifier, sababu mutu mzima tu mwenyewe anakulaka bugari hawezi kuelewa hivi. Bacriminels bauwe batu kisha baende fichama mu lupango ya MONUSCO. Ndani ya MONUSCO njo population naenda kubakamata, inabatosha, inaanza kubaua, kubakatakata. Vraiment kama ni kweli ni Kitendo ya mubaya sana hii kabisa ya kulaani. Kama tu ni kweli, MONUSCO lazima itoke pale Komanda. Video ni video ya kutisha. Kama utaenda mu groupe vraiment utaipata ile video, utaiona ni video ya kutisha kabisa. Sababu bamebarécupérer, bameanza kubakatakata vile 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 vile, nabo balikatakata watu ndani ya kanisa Katolike, njo population nayo imebakatakata vile vile. Lakini mi mpaka sasa siamini kama eske ni aba njo bale ba ADF NALU benye bale massacrer batu ndani ya Katolike kweli, njo banenda kuikala mulupango ya MONUSCO. Vraiment MONUSCO inaweza kutenda kitendo ya hivi kabisa? Siamini. Maiti ya batu mingi sana banamuke imepatikana mupori Salamabila, ni mu territoire nawaza ya Kabambare hivi nawaza. Sasa banamuke mingi bamekutaniwa ndani ya pori, bamekufa na bamekatiwa katiwa mipanga tu gisi ADF NALU inafanyaka. Sasa hii kitu ina créer problème sana mu population ya Salamabila. Mnakumbuka kama Salamabila ni carrière ya zamani sana ya oro yenye inakuwaka mu province ya Manyema. Ile fasi kulishatoka matone na matone ya oro. Miaka yote tunakuwaka tunasikiaka habari ya oro ya Salamabila. Sasa benye bameua batu mpaka sasa habayapatikana, enquête inaendelea. Kwa mara ya kwanza affaire ya kukatakata watu na mipanga inaingia mu province ya Manyema. Maake depuis tunasikiaka ilikuwaka haiyakuwa kule, sababu barebelles ba mingi hata Abanyarwanda banaogopaka sana kwenda kule Manyema juu bo benye banayua kenye banabafanyaka kule ni kitu kibaya, ni kia hatari. Sasa hatujue mtu mwenyewe anaanza hii système kule ni nani. Batu biko mukitandawili, lakini enquête inaendelea sababu polisi FARDC bako pale bametosha ile maiti mupori imekatiwa katiwa na mipanga. Sasa banasema banaanza enquête, peut-être batajua ni nani mwenye amefanya vile. Pia Kamituga kuko garçon mwenyewe mwanaume moya alibaka mtoto wa miaka 13, 13 ans. Après kumubaka akamuzika direct. Sasa huyu mwanaume ameshikwa, population imemshughulikia vibaya sana na wametosha ile maiti ndani ya bulongo, maiti ya ule mtoto wa 13 ans. Sijue kwa nini mtu mzima anaweza kufanya vitu vya hivi. Ni bangi, ni sacrifice alikuwa anatafuta, alikata njo dawa wala ni nini? Lakini mi naona ni sacrifice, sababu huyu mtu ni mtu mzima kufatana na gisi banasema kule ni mtu mwenye iko na bibi tena na iko na batoto, na anatafuta mtoto wa batu wa 13 ans mwenye angali vierge, anamubaka, kisha kumubaka anamuua na anamuzika epeke. Unaona kama hii déjà haiko normale kwa tu kitu kenye kilimufanya huyu bwana afanye vile. Sizani kama mtu mwenye iko na bibi tu, mtu normale mwenyewe kichwa yake natumika bien, iko na bibi, iko na watoto, anaweza enda kamata mtoto wa mtu wa 13 ans amubake, kisha kumubaka amuzike mzima mzima. Ni vya nguvu kuelewa. Sisababu pia Bakongole, journée ya Genocost ni kesho le 2 août 2025, iko journée ya réflexion Bakongole bote kumauaji yenye mepita Congo, plus de 20 millions de Congolais bamepoteza maisha juu ya intérêt ya bajinga, intérêt ya bamwizi na tamaa ya Barwandais inatuma plus de 20 millions Congolais inapoteza maisha. Iko siku yenye tunapasha kuwaza nini tunaweza kufanya kesho juu ya nchi yetu. Na mzee mwana niambia, basi we hata useme utachanger nini, hautachanger kitu. Hivi vitu ni vitu vya nguvu sana. Unaona communauté internationale ko nyuma ya Barwandais, njo maana kwa kuwa communauté internationale ko nyuma ya Barwandais, balkanisation itafanyika tu. Si unaona Tshisekedi anashindwa depuis alianza manégociations habiende. Unaona kama Sud Kivu na Nord Kivu isha kamatika. Wewe unawaza wewe hata useme utachanger nini? Kumbe unyamaze tu kimya juu hakuna wenye utachanger. Njoo mzee ananiambia. Asema hivi vitu vilipangwaka zamani sana, vilipangwaka zamani sana na bale Barwandais benye huko naona mzungu alibatayarishaka depuis zamani sana juu bakamate ile Nord Kivu na Sud Kivu. Balkanisation itafanyika tu. We hata useme uko unapoteza wakati bure, ungerudia kumada yako ya kuhubiri Injili ama kuongea vitu vingine.
Itaweza kuwa mzuri zaidi olea kuwa anasema hii vitu vya mavita ya Kongo kuna napoteza muda bure juu communauté internationale nje kuna tuma Barwande na bipande bishuke, Barwande bataresire tu kukamata nini Nord Kivu na Sud Kivu. Sasa mi mzee nashindwa kumuelewa. Nashindwa kumuelewa kabisa. Niko na mavoice yake hapa ya mingi, ni juu ya heshima siwezi penda kupitia hapa. Eske mie nimekataza Barwande bakamate kama Nord Kivu na Sud Kivu? Haiko minjo mimi nabakataza. We kama uko na uwezo uonge baambia tu Barwande bo bakamate tu. Bakamate tu. Lakini mpaka sasa Nord Kivu abaikamata yote, ni information nampatia mzee. Na Sud Kivu abaikamata yote. Lakini we kama uko na uwezo wa kubambia bakamate, bakamate tu, sababu communauté internationale iko nyuma yao, ni sawa. Si hatukatale. Mi niko nasema tu sawa mkongomani, na mie nachangia mawazo yangu. Hii ni mawazo yangu na mie niko nachangia. Pia naambia batu, bwana, fasi fulani bandugu bakongomani kuko shida, benye balikuwa habajue bataweza kujua kupitia hii sauti yenye mimi nabatilia hapa. Njo mwisho, njo objectif yangu. Lakini mie c'est vrai sita changer kitu, ni mzuri, lakini Biblia inatuambia kama imani inakuja kwa kusikia. Wakati mtu anasikia kitu, nakwambia we Kongole mwenzangu, uache bwizi, kuwa nakula pesa ya damu iko na kosi bandugu yako bakongole. Biblia inasema imani inakuja kwa kusikia. Kumbe kupitia hii sauti yenye mimi niko napaza hapa, naamini kabisa kwa nguvu ya Mungu kuko benye biko naisikia na iko na babadilisha. Imani inakuya kwa kusikia, sio kusikia habari ya sijui kama masasi. Sio kusikia habari ya kugombana ama matusi. Imani inakuya kwa kusikia bitu vya maana, bitu vya kujenga, bitu vyenyewe bitatuma batu banaacha mabaya. Parce que objectif ya Biblia, objectif ya Mungu kutuachia maandiko yake ni sababu batu babadilike, bafanye bitu vyenye Mungu anataka. Sababu objectif ya Mungu haikukuwa sie banadamu kuwa na uwana uwana hivi sawa banyama. Objectif ya Mungu ilikuwa ni sie banadamu tuishi kwa amani kabisa. Objectif ya Mungu haikukuwa hii chuki yenyewe tunaishi sie bote, nchi zishakuwa za mingi, pays voisin inabachukia nyie juu ya mali yenu yenye muko nayo, inaanza kubatafutia masababu ya kubaingilia ndani ya nchi kubaua. Lakini objectif ya Mungu ilikuwa ni kuishi kwa amani. We jirani yetu, kama utakuwa kuna lazima ya kitu kwetu, utatuambia kwa amani kabisa, tutapartage, lakini sio kuingia kuonesha kama uko na nguvu na kuanza kuua batu. Naona kuwa mzee anapenda kunisikia niko nasema habari ya Injili, kumbe kwa hii mambo hii ya vita tutaanza soma Biblia ituambie kama Mungu anataka nini. Mungu hataki hii vita yenyewe tuko napigana. Hii iko kazi ya shetani. Iko kazi ya shetani, sababu we mwanadamu, we hauna uwezo wa kuumba mtu kumfanya gisi iko. C'est pourquoi Biblia inatuambia kama Mungu atakuuliza damu ya ule mwanadamu mwenye uko na ua na kumwanga damu yake. Mungu atakuuliza hayo. Uko na uwezo wa wewe kutengeneza damu ya ule mwanadamu mwenyewe uliua, mpatie mwenye nayo, mwenye aliumba batu, njo kwenyewe kesho iko pale. Wakati Mungu atakuuliza uliua batu 10, ndio nahitaji damu ya wale batu, sababu Biblia inasema kama ndani ya damu ya mtu ama ndani ya damu ya kiumbe kyote njo uhai wake uko. Tele nimsomee ule mzee hii verse ya Walawi, Levitike, Walawi 17 verse 14 nasema, kwa maana kuliko huo uhai wa mnyama, hiyo damu yake ni moja na uhai wake. Kwa hiyo naliwaambia wana wa Israeli, msile damu ya mnyama na aina yoyote, kwa kuwa uhai wa mnyama wote ni katika hiyo damu yake. Atakaye ila Awaye yote atakataliwa mbali. Maana yake uhai uko ndani ya damu, na haiko uhai wa mnyama tu. Sagisi hapa banatuadrese kwa mnyama hapa, balikuwa iko naambia bana ba Israeli basikule damu, sababu uhai wa huu mnyama uko ndani ya damu. Ukisoma hii Walawi utaona pia inakuonesha habari ya mtu, sababu ukisoma kitabu kya Mhubiri inasema kama gisi mnyama anakufa njo mtu anakufa. Nyama na mutu hakuna mwenye anashinda mwingine, hakuna mwenye anashinda mwingine. Donc hakuna kusema sema nyama njo na mutu njo kwa special, njo vile Biblia inasema. Sasa uhai wa mutu uko ndani ya damu yake. Wewe mwanadamu hauwezi kuikala pale mkuwa na mwanga damu ya batu busiku na mchana kuonesha kama wewe ni kibamba abiku wake. Wakati Mungu atakuuliza damu ya batu utaitosha wapi? Hii ni réponse niko napenda kumjibia huyu mzee, sababu iko naniambia kama usiseme vitu vya vita, we ukwe tu unasoma Biblia useme tu mambo ya Mungu peke yake. Mbo, mi sikataze batu kufanya vita mzee. Sikataze batu kufanya vita. Lakini kitabu kya Ezai inatuambia kama piga kelele kama tarumbeta, uwahubirie, sema makosa yao. Kusema kosa ya mutu haiko kuacha Mungu. Kusema kosa ya mutu haiko kudevie mission. Hatudevie mission, lakini tuko nafanya kazi yenye Mungu alitutuma tufanye. Sababu wakati uko namwambia ndugu yangu hii kitu munafanya ni kitu mubaya, pale tayari uko nafanya kazi ya Mungu. Sababu œuvre mubaya yote ni œuvre ya shetani. Mavita, mauaji, kumwanga damu na busharati na mambo mengine mingi ni maœuvre yenye shetani njo analeta. Œuvre yote ya mzuri, hata kama uyataya jina ya Mungu, tayari ni œuvre ya Mungu. Mungu ni wa amani, wa upendo, wa rehema na amani. Sasa Yesu mwenye mbele aende alituachia amri ya upendo. Kwa nini? Mwenye iko na upendo maana yake atakuwa ametii amri 10 yote. Mwenye iko na upendo hawezi uwa ndugu yake. Mwenye iko na upendo hawezi iba. Mwenye iko na upendo hawezi kuwa na chuki. Mwenye iko na upendo hawezi kamata bibi wa mwenzake. Mwenye iko na upendo hawezi kufanya vitu. Donc unamwangalia tu mtu hivi, ile upendo inakufanya usamee hata kama alikukosea. Ile upendo inakufanya donc inakutransforme, unakuwa mtu mzuri hata kama huyu mtu angekufanyia kitu kibaya, wewe uko obligé kupitia upendo unafinika vile vitu. Sasa aba benzetu benye biko natufanya vita, aba benzetu benye biko natufanya vita benye biko huku ngambo ya Rwanda, ukibaona gisi banakuwa biko narukaruka mukanisa, utawaza kabisa aba batu biko naenda mbinguni sai. Na ukimwangalia pale ndani ya nguo iko na bunduki. Iko mukanisa mkuruka, maana, maana we, maana anaruka, sasa biko naita kama njo kishirimba, kama kishirimba, anaruka ruka, anaruka ruka sa ndeke, anaruka ruka sa senene, kutoka tu pale anaenda kuchinja batu. Sasa si unaona kama ile ni œuvre ya shetani? Lazima tukemee ile œuvre ya shetani. Ile ni œuvre ya shetani, ule sio Mungu. Ni Mungu gani wa wenzetu wabo? Mungu wabo ni banatoka mkumomba banaenda chinjana, banatoka mkumomba donc batu banaishi mubongo, matope, maprobleme, shida yenye haibaishake. Lazima tuseme, hata kama bwa bapendaye tuseme, juu bo banatishiaka kila mtu mwenyewe anasema banakukuta uko na jikalia yako, banapenda waanze kukatakata na mipanga. Sasa kisu kuna biko na katakata hapa ndugu yetu, ukikatala wanakwambia juu ya nini unakatala. Unaona ni vitu vya huruma sana. Sie wote tuko ba Afrika, me kunatokea tu kikundi kimoya kenye bamejifanya bonjo biko ba spécial sana kushindia ba Afrika bengine. Mwa watu wenye biko ba spécial sana, hautapata hata musomi mumoya mkubwa mwenye iko na œuvre moya hivi nyasha afanya mudunia. Unakuta hata écrivain moya mkubwa muabo hakuna, hakuna hata joueur moya mkubwa muabo hakuna, hakuna hata boxeur moya mkubwa muabo hakuna, hakuna hata catcheur moya mkubwa muabo hakuna, hakuna. Maana ukibatafuta mudunia yote unaenda mubajoueur donc mu masport hautabakuta, Muhivi vitu vya mbali make vitu vingine vyote vinapeleka dunia, hata mu vitu vya mateknolojia ni nguvu sana ubaone. Bo biko tu mukitu moya tu, kisoda. Kisoda njo kenya benzetu banayua tu, hakuna vyengine, ni kisoda tu. Bo ni kisoda tu njo kenye bo banajua. Na mwai kisoda kyabo njo mtu mmoja nilikuwa niko naongea naye anasema, "Eh bwana, sasa sie huko natuambia oh bajoueur tutafanya nini na bujoueur? Sie tunaonaka tuko bien wakati tuko mukisoda. Oh bya masomo, masomo itatusaidia nini na tuko na nguvu? Sie tuko na nguvu ya kupigana. Nchi yoyote nye tutaingia, tutafanya vita, batatukubali na batatufanya nini? Batatupatia macheo na tutakuwa batu ya pale na tutabaongoza, tutabatawara." Njo gisi ule bwana aliniambia. Niko na mavoice hapa, nitaitia hata ku video yenye napita, mutasikia. Sasa ndugu yangu, kama unatafuta kumuonya mtu wa hivi, unamwambia bwana, hii kitu kuna fanya ni mubaya, njo inakuwa pale, donc inakuwa mubaya kusema kama pale unamuonya huyu mtu, unadévier mission ya Mungu, unaacha mission ya Mungu, unaenda kufanya mission ingine, wakati objectif ama mission ya Mungu ni kuonya batu, kubaonya. Sawa gisi Isaya anatuambia kama piga kelele ulalamike, donc piga kelele kama tarumbeta, uambie makosa yabo. Ni banani njo utaambia makosa yabo kama sio batu ya Mungu benye biko ndani ya hii dunia? Ni batu ya Mungu benye biko ndani ya hii dunia. Wakati wewe uko napita saa vile mtumishi wa Mungu mwenye unajua neno, hauwezi kuona batu biko na uana unanyamaza kimya, na wewe utakuwa umeparticiper kwa ile mauaji. Lazima uambie batu, bwana, Mungu hataki hii kitu mko nafanya, ni kitu ya mbaya, njo yenye sisi tuko nafanya hapa. Unaona? Njo tuko nafanya hapa. Na unajua mtu mubaya hapendake kumwambia ukweli. Mtu mubaya chaque fois ukimwambia ukweli, yeye anakutafutaka, anakutafuta njo maisha yako akupoteze. Njo tabia yenye batu babaya banakuwa nayo. Babaya ukibaona kwa masura yabo, donc ni batu mwa benye hauwezi kuelewa. Donc banakuwa bapole bapole, batu ya kucheka cheka, donc batu bakuongea sauti moya ya chini, lakini ni bahypocrite ajabu. Byenye bako nafanya huku giza ni bitu byenyewe mtu mzima hawezi fanya. Hawezi. Hauwezi. Anaweza toka mkuchinja hata batu 10 na anakuya hapa anaanza kukuchekea na atakuua hata kesho, lakini hapa kuna kuchekea, na kama iko hata na pesa anaweza kukuzia hata kitu kenye utashangaa, kumbe atakuchinja kesho. Iko na kuaborder uwe karibu yake sana, akubebe fasi mwa hivi ndio akuchinje. Unaona? Vraiment Mungu asaidie nchi yetu, tuko na shida.
Kumekuwa na maandamano ya wanaharakati jijini Nairobi hii leo kuhusu